Hebu tuketi. Somo la leo lina kichwa kinachosema pumziko ni kiini, sio hitimisho. Hebu mwambie mwenzako, pumziko ni kiini, sio hitimisho. Unajua wengi huwa tunadhani kwamba huwa tunapumzika kwa sababu tumemaliza kazi tunayotakiwa kufanya. Kwa hiyo mara nyingi watu huwa tunafanya pumziko liwe hitimisho kiasi kwamba linakosa kipaumbele kwenye maisha yetu. Lakini leo nataka niwafundishe kitu cha pekee sana kwamba kupumzika, hatupumziki kwa sababu tumechoka, hatupumziki kwa sababu tumemaliza kazi, lakini tunapumzika kwa sababu pumziko ni kiini cha uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hitimisho. Kazi hazijawahi kuisha, majukumu hayajawahi kuisha. Kwa hiyo pumziko linasimama katikati kama kiini kinachotupa sababu ya kuanza upya na sio hitimisho tunaloliendea kwa sababu ya kumaliza yale tuliyodhani tulipaswa kuyafanya. Nini maana ya pumziko? Pumziko ni kusitisha kwa muda shughuli za mwili na akili ili kuruhusu mwili na akili kujipanga upya ama kupona. Kwa hiyo pumziko ni kusitisha shughuli za mwili na akili, na linapatikana kwa njia ya usingizi na utulivu. Unaposinzia, mwili wote na akili vinakuwa vimesimamisha kazi zake. Lakini unapotulia, inawezekana ukawa mwili umesimamisha kazi, lakini bado akili ikawa inafanya nini? Inatafakari mambo fulani. Yes, unaweza ukapumzika ukiwa hujalala, lakini si mara zote ukipumzika kwa kutulia akili inafanya nini? Inatulia. Kwa sababu ya maisha haya kuna vitu utakuwa unafikiria, japokuwa mwili umefanya nini? Umepumzika. Lina faida yake kwa mwili, lakini kwa mwili na akili kwa ujumla, usingizi unakupa hivi vitu vyote viwili, mwili na akili vinatulia. Sasa kielelezo cha pumziko kwa wanadamu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Semeni amina. Yesu alitoa kipaumbele kwa pumziko. Ukisoma Biblia Marko 6:31, Yesu akawaambia wanafunzi wake, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Ukiliangalia hili fungu kwa makini, unaweza ukajifunza umuhimu wa pumziko, lakini pia na kanuni za pumziko. Kumbe pumziko linahitaji faragha na linahitaji uwe mahali pasipo na nini? Na watu. Kumbe watu ndio wanaoleta mchosho kwenye maisha. Utakaa hapa mara wamekuita, umekaa hivi mara wamekutuma, umekaa hivi mara kimetokea kitu fulani. Kwa hiyo hata Yesu alipotaka kupumzika alienda mahali pasipo na watu, lakini akaenda mahali pa faragha ambapo si rahisi kuingiliwa na watu ama shughuli zenye kelele nyingi za siku husika. Kwa hiyo Yesu alitoa kipaumbele kwenye pumziko. Sasa unaweza ukafikiri kwamba pumziko ni muhimu kwa binadamu tu, lakini sikia nikwambie, pumziko si muhimu kwa binadamu tu. Pumziko ni hitaji la vitu vyote vyenye uhai na visivyo na uhai. Kwa mujibu wa Biblia na hata sayansi, ardhi pia inahitaji kupumzika. Ukisoma Mambo ya Walawi 25, kulikuwa na sabato ya ardhi, na hii ilikuwa ni amri ya kimungu kwamba ardhi ipumzike kila mwaka wa saba, na mwaka huu hakuna kupanda, kuvuna au kupunguza mizabibu, ili kwamba ardhi ipate nini? Ipate rutuba. Ukweli ni kwamba hata ungeivunja hii kanuni, ule mwaka wa saba ukalima, si kwamba ardhi ingegoma kutoa mazao, ingetoa. Kwa hiyo unapata kanuni nyingine kwamba kumbe hatupumziki kwa sababu tumechoka au hatuwezi kuzalisha. Yaani umefanya kazi mpaka umefika pointi ambayo huwezi kusogeza hata mkono, ndo unasema upumzike. Tunapumzika kwa sababu ni utaratibu na kanuni ya kimungu inayotusaidia kudumisha nini? Maisha. Sasa sayansi inatoa uthibitisho wa umuhimu wa kupumzika kwa ardhi. Nilibahatika kusoma somo la kilimo, na moja kati ya kanuni nzuri za kuhifadhi thamani ya uzalishaji wa ardhi ni kufanya hiki kitu tunakiita mzunguko wa mazao. Kwa hiyo mwaka wa kwanza unalima, msimu wa kwanza au mwaka wa kwanza unalima vyakula vya aina fulani, wakati unaofuata unabadilisha aina ya mazao, wakati unaofuata unabadilisha tena aina ya mazao, na wakati unaofuata unaiacha ardhi ipumzike.
Unaporudi tena unaendelea na mzunguko wako. Kwa hiyo kuna funzo hapa kwamba hata sisi hatupaswi kufanya kazi ya aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tangu asubuhi mpaka jioni wewe unadili na laptop tu. No, hatukuumbwa tu tufanye kazi za akili, tuliumbwa tufanye kazi za akili na kazi za nini jamani? Za misuli. Kwa hiyo jitahidi uwe unafanya shughuli tofauti tofauti. Umeajiriwa ndio, tafuta na shughuli nyingine ya tofauti. Alafu pia katika wingi wa shughuli zako tofauti tofauti uwe na wakati wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, tunapaswa kupumzika pale tu tunapohisi kuchoka? Hapana. Hatupaswi kupumzika pale tunapohisi kuchoka. Kuchoka ni tahadhari tunayopewa na miili yetu kwamba sasa imelemewa, usizidishe kipimo ukaja ukasababisha nini? Madhara. Kwa hiyo pumzika kama utaratibu wa maisha yako, na si kwa sababu tu umefanya nini? Umechoka na nguvu zimekuishia. Kupumzika ni amri takatifu na ni kiini cha uhai. Ngoja nikwambie jambo la pekee ambalo huenda ulikuwa unalijua lakini hujawahi kulifikiria. Uhai unaanza katika hali ya utulivu na pumziko. Wangapi wamenielewa? Ehe, na ni kupitia mzunguko usiokoma wenye pumziko kama kiini katikati, uhai unaendelezwa. Tuanzie hapa. Hii inaitwa cell cycle. Ni mzunguko wa maisha ya seli. Hapo nilipoweka alama nyekundu inaitwa resting phase ama kipindi cha pumziko. Kwa hiyo hata seli zako za mwili zinapokuwa na kujigawanya, kuandago kile kitu kinaitwa mgawanyo wa seli ili ziongezeke idadi, huwa kabla hazijaendelea na kukua au kuingia mzunguko wa pili, huwa zinaingia kwenye kipindi kinaitwa nini? Kipindi cha mapumziko. Kwa hiyo pumziko liko ndani ya seli na hazipumziki kwa sababu zimechoka. Kumbuka cell division inakamilika wakati seli zikiwa sasa ndo mpya. Sijui tunaelewana jamani? Yaani hii cycle, pumziko linaanza wakati seli ikiwa mpya na haijafanya kazi yake, lakini inaanza kwa kupumzika. Sasa inawezekana seli ikawa ni jambo jipya kwako. Sasa hebu tuendelee ndani. Mambo yote mazuri ambayo tunayajua katika ulimwengu huanza katika hali ya utulivu na pumziko. Ngoja nikwambie, Mungu mwenyewe Mwanzo 1 fungu la 2 anasema kwamba wakati anaumba dunia, anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Roho ya Mungu ikafanya nini? Ikatulia. Kwa hiyo hata kabla ya kuumba ulimwengu Mungu alitulia. Alitulia kwanza kabla ya kufanya nini? Kazi. Haya, tuendelee. Mimea. Mimea kabla ya kuota, mbegu lazima ipumzike kwanza wapi? Ipumzike kwanza ardhini. Haya, sio mimea tu, tumwangalie huyo kuku ni kifaranga. Kabla hakijatoka kwenye yai na kuwa kifaranga, lazima kipumzike ndani ya nini? Ndani ya yai katika hali ya utulivu. Na hata mwanadamu, hata mtoto kabla ya kuzaliwa, Pastor Butoke alitufundisha huwa anatulia wapi? Anatulia tumboni ndani ya maji katika hali ya utulivu, tena akiwa na shock absorber, yani yale maji yanamsaidia asisikie hata mtikisiko wa nje. Kwa hiyo pumziko ni kitu cha pekee na ndiyo kiini ambacho kwacho mambo yote yanaanzia. Sasa pumziko linahitaji nini? Pumziko linahitaji muda na nafasi. Sasa kupitia vielelezo hivyo hivyo vya asili tulivyojifunza, kuna mambo ya msingi ambayo lazima yawepo katika muda na nafasi ambayo wewe unapumzika. Mambo haya mawili kama umeyatafakari kwa haraka katika ile mifano yote ya pumziko wakati uhai unaanza, utakuta mambo mawili makubwa. Moja, kuna giza. Pili, kuna ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Moja, kuna giza. Pili, kuna nini? Haya, wakati roho ya Mungu inatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Biblia inasema kulikuwa na nini? Na giza. Uongo au ukweli? Haya, mbegu inapofukiwa ardhini kabla ya kuota, huwa inafunikwa na nini? Na giza, kwa sababu ule udongo unazuia mwanga usifanye nini? Usipenye. Haya, kifaranga kikiwa ndani ya yai huwa kuna nini? Giza na ukimya. Mtoto anapokuwa tumboni huwa hakuna nuru, ni giza na nini? Na ukimya. Ndiyo maana hata akizaliwa huwa haanzi kuona hapo hapo, inamchukua muda. Na hata Adam alipomaliza kuumbwa jioni, usiku ulikuwa unaingia. Adamu hakuumbwa asubuhi, Mungu alimaliza ile kazi jioni. Kwa hiyo Adam naye amekuwa mtu kamili mzima, lakini hakuanza maisha kwa kufanya nini? Kazi. Aliingia kwenye pumziko la usiku, akafuatia pumziko la Sabato. Katika Sabato ndipo Mungu akampa maelekezo, alafu siku ya kwanza ya juma ndo akaanza nini? Akaanza kazi. Kwa hiyo giza na ukimya ni vitu vya muhimu katika pumziko, kwa sababu jicho na sikio Ndiyo njia kuu zinazoleta taarifa kwa mtu na kumfanya atende anavyotenda. Ndiyo maana Biblia inasema hata mbinguni huko tunaelezwa mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio kufanya nini, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo jicho na sikio ni njia za kuingia kwenye moyo wa nini? Wa mwanadamu. Na yote tunayoyatenda yanatoka wapi? Moyoni. Ndiyo maana mfumo wa pumziko Mungu aliweka giza na ukimya ili mwanadamu asiwe na sababu ya kufanya nini? Ya kufanya kazi. Pumziko linahitaji giza. Nadhani hilo nimekwisha lielezea. Na ushahidi mzuri unaupata kwa Yesu. Yohana 11 fungu la 9, Yesu alisema, je, saa za mchana si 12? Basi mtu akitembea mchana hawezi kujikwaa, kwa kuwa huwa anauona mwanga wa nini? Wa ulimwengu. Na Yohana 9:4 akasema, kukiwa bado mchana yatupasa kuendelea kufanya nini? Kazi za yule aliyenituma, maana usiku unakuja ambapo mtu hawezi kufanya nini? Kazi. Hili fungu lilikuwa ni la kiunabii, lakini pia lilikuwa lina maana ya maisha ya kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka mchana kwa ajili ya kufanya kazi. Hii mifumo ya sasa ya maisha imetuharibu kidogo. Kuna theory nyingi kwamba tunatakiwa tufanye kazi masaa mangapi? 8. Lakini no, utaratibu wa kimungu, Mungu alituwekea masaa 12 ya mchana kufanya nini? Kufanya kazi. Na masaa ya mchana yako 10 na ngapi? Masaa ya mchana yako 12, na ndio wakati ambao mtu unaweza kufanya nini? Unaweza ukafanya kazi na kuendelea na mambo yako. Hata Yesu alilizungumzia. Usiku ndio wakati mzuri zaidi wa kupumzika, kwa sababu kuna utulivu na hakuna taarifa nyingi zinazoweza kuufikia ubongo wako kuamsha utendaji wako. Na kulala usingizi ndio pumziko bora zaidi mwanadamu analoweza kulifurahia kila siku. Sasa usingizi unapatikanaje kwa mwanadamu? Twende kisayansi. Usingizi unatokea wakati wa usiku pale ambapo jua linaanza kuzama. Kuna homoni mbili ambazo zinadhibiti swala la usingizi na lazima ziwe kwenye balance. Homoni ya kwanza ni melatonin na ya pili ni serotonin. Serotonin ni hiyo ya njano unayoiona hapo. Hii huwa inakuwa active wakati jua linawaka, wakati wa mchana. Na inatolewaje? Kadri jua linavyozidi kuwa kali ndivyo mwili unavyozalisha serotonin kwa wingi. Lakini inapofika wakati wa usiku, hii unayoiona melatonin sio kwamba ni homoni mpya kabisa. Giza likianza kuingia, kadri jua linavyopungua, mwili, ubongo unapopokea ile taarifa automatic, kama zile sensa tulizonazo ambazo huwa jua likizama tu zinawasha taa. Mungu naye ameisha tuwekea sensa. Jua tu likipungua, hiyo mwili unaibadilisha ile serotonin ya mchana, hiyo ambayo iko ya njano, kuwa hii ya usiku melatonin, ambayo ndio inakuletea wewe usingizi. Sasa kuna watu wanadhani kwamba usingizi ni wa usiku tu, lakini kumbe design ya Mungu ni kwamba usingizi mzuri wa usiku unategemea matumizi mazuri ya mchana. Usipotoka nje mchana ukakutana na jua na kufanya kazi kwenye mwanga mkali, maana yake utakuwa na kiwango kidogo cha serotonin. Kwa hiyo ikifika usiku wakati wa kulala, inapobadilishwa kwenda kwenye melatonin, utapata pia kiwango kidogo. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Utapata tabu namna ya kufanya nini? Namna ya kusinzia. Kwa hiyo usingizi mzuri wa usiku unategemea kufanya kazi kwako mchana na matumizi mazuri ya nuru ya nini? Ya mchana. Ndiyo maana Yesu anahimiza tufanye kazi mchana. Sasa usingizi wa mwanadamu ukoje? Usingizi wa mwanadamu umegawanyika katika cycle nne, katika mizunguko minne. Hii mizunguko huu mzunguko wa usingizi ambao umegawanyika katika sehemu kuu nne ambazo nimewaonesha hapo kwa njia rahisi ya kuelewa. Kuna sehemu ya kwanza ambayo mtu anakuwa haoti, inaitwa deep sleep, lakini pia inatanguliwa na light sleep, usingizi mwepesi, baadaye usingizi mzito. Kwa hiyo hatua mbili za kwanza ni ule usingizi mwepesi, usingizi wa juu juu. Alafu hatua ya tatu ni usingizi mzito. Hatua ya nne ndiyo kuota nini? Kuota ndoto. Sasa ukizigawanya hizi mbili, tunaweza tukasema tu katika usingizi tuna kipindi usichoota ndoto na kipindi unachoota nini? Ndoto. Sasa hii cycle inategemea zile homoni ambazo nimezitaja hapo nyuma. Na mwanadamu lazima akamilishe mizunguko kamili angalau 4 hadi 6 ili aweze kujisikia amechangamka na yuko huru na usingizi. Sasa unaweza ukalala masaa mengi, lakini ukaamka bado una usingizi. Shida ni nini? Umeamka katikati ya nini? Katikati ya ule mzunguko. Kwa sababu huu mzunguko lazima kanapitia hatua nne, umemaliza mzunguko wa kwanza, kanapitia tena hatua nne, umemaliza mzunguko wa pili. Na kila mzunguko huwa unachukua kati ya dakika 70 hadi 90, kwa watu wengine huenda hadi masaa mawili kwa mzunguko huo, kwa mzunguko mmoja. Sasa wengi huwa tumezoea kuamka kwa alarm, au tumezoea kulala na simu pembeni, unashtukia tu simu imelia, imeita na upo katikati ya usingizi. Wanasema unapoharibu usingizi katikati ya huu mzunguko, unafanya mwili usiweze kupumzika vizuri na kufanya siku yako isiende katika wepesi na uhuru kutoka kwenye usingizi. Kwa hiyo ndiyo maana tunashauriwa vyumba vyetu vya kulala, simu, kompyuta na vitu vyote vinavyotuletea kelele tuviweke wapi? Pembeni. Na pendelea kuamka pale mizunguko inapoisha. Na mara nyingi hata we ni shahidi, kuna wakati unashtuka usiku na unajisikia una usingizi kabisa. Swala ni rahisi tu, ni kwamba umeamka au umeshtuka wakati ambapo mzunguko wa usingizi umefanya nini? Umekoma. Na hizo ndizo nyakati nzuri za kuamka na wala sio katikati ya mzunguko wa usingizi. Sasa nini kinatokea unapolala? Unapolala shinikizo la damu linaenda chini, na ndiyo maana usingizi ni moja ya dawa nzuri kwa watu wanaopambana na presha ama shinikizo la juu la damu, lakini hata wanaopambana na kisukari, kwa sababu homoni ya cortisol pia inashuka chini. Hii homoni huwa inafanya sukari ipande sana juu kwenye damu. Lakini pia mapigo ya moyo huwa yanashuka chini. Kinga ya mwili inafanya kazi zaidi. Mwili unajua kufanya kazi kwa vipaumbele. Wakati unapokuwa active mchana, mwili unakuwa busy kukupatia mahitaji ya wewe kukidhi shughuli zako. Lakini unapolala usiku ndipo mwili unafanya marekebisho maeneo yaliyoharibika. Ndio maana hata wagonjwa huwa tunawalaza ili mwili ufanye kazi kwa kipaumbele cha kuleta nini jamani? Uponyaji. Kwa hiyo kulala kuna manufaa mengi zaidi. Kwa watoto ukuaji unatokea, lakini uchafu pia unaondoshwa mwilini. Kama umesoma kitu au umejifunza jambo, unapolala ndipo yale maarifa uliyoyapata huwa yanaingizwa katika kumbukumbu ya kudumu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba usingizi ni jambo la muhimu, na ni wakati huu pia ambapo hata Biblia inatuonesha kwamba tunapoacha kufanya kazi zetu za hiari na kutulia, ndipo pia Mungu huwa anapata nafasi katika maisha yetu. Angalia kwenye Biblia, Mwanzo 15 fungu la 12, jua lilipotua, Ibrahimu aliposhikwa na usingizi, ndipo Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akaongea naye. Aya, Samueli wa kwanza 3:3-4, Samueli naye alikuwa amelala ndani ya hekalu na Mwenyezi Mungu, hekalu la Mwenyezi Mungu karibu na sanduku la agano. Ndipo Mwenyezi Mungu akamuita nani? Samueli. Ulikuwa wakati wa usiku. Kwa hiyo hata Mungu hawezi kukuita au kukusemesha ukiwa na shughuli nyingi au ukiwa bize. Atafanya hivyo pale unapokuwa umetulia na kupumzika. Utulivu na pumziko vinampa pia Mungu nafasi ya kutenda kazi ndani yetu, kuzungumza na sisi, kuturejesha na kutupatia nguvu mpya. Isaya 30 fungu la 15 anasema, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kufanya nini? Na kutumaini. Zaburi 46:10, tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya pumziko kuwa kipaumbele kwenye maisha yetu. Sasa maeneo yetu ya kulala yaweje? Kwanza, vyumba vyetu vya kulala viwe na utulivu, joto ridi liwe chini, chumba kiwe na giza, lakini mzunguko pia wa hewa uwe mzuri. Na ujiandaeje kabla ya kulala? Kula masaa 3 kabla ya kulala. Usifanye mazoezi kabla ya kulala, usitumie vinywaji vyenye kafeini, usitumie skrini saa 1 hadi 2 kabla ya kulala. Hii skrini, ule mwanga wa blue unaotoka kwenye simu zetu na kompyuta zetu, huwa unaenda kuzuia uzalishwaji wa ile melatonin inayotupatia sisi nini? Usingizi. Acha matumizi ya skrini, oga maji ya vuguvugu ili misuli irelax, ili upate usingizi mzuri. Na Mungu awe nasi, na watakia pumziko jema kwa jina la Yesu. Amen.
Njombe Net Event.